Karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu wanahabari. Kwanza awali ya yote, napende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya afya na uzima na kuweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari wote ambao mmejitokeza katika wito huu ambao unakwenda kuzindua kampeni zetu au kampeni yangu ya kugombea nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans. Nianze kwa kujitambulisha, naitwa Engineer Hersi Ali Said, kijana wa Kitanzania, mhandisi kwa professional, lakini pia mwanachama wa klabu ya Young Africans, klabu ambayo ndio klabu namba 1 katika taifa letu la Tanzania. Nimesimama hapa mbele yenu, mbele ya hadhira hii ya wanahabari, lakini kupitia wanahabari naweza kupata nafasi ya kuwafikia Watanzania, specifically wale wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kuweka wazi dira na uelekeo wangu ambao unanipelekea kuomba nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Kupitia taratibu ambazo zimefuatwa na tumepewa maelekezo, umekuwa ni wakati mwafaka sasa baada ya mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi jana alipozindua rasmi kampeni ambazo zinakwenda kutupa viongozi watakaoiongoza klabu yetu baada ya mabadiliko ya mfumo kuwa yamepitishwa na wanachama. Kwa kutumia fursa hiyo, leo na mimi Engineer Hersi Said nakuja mbele yenu kuzindua kampeni, lakini nikiambatana na ndugu yangu Arafat Haji ambaye na yeye kwa nafasi yake hili ni tukio maalum kwake pia kuzindua kampeni akiwa anagombea nafasi ya makamu wa rais. Nitazungumza mambo machache ambayo yamenifanya leo kusimama mbele yenu na kuomba nafasi ya kuwa kiongozi wa klabu ya Young Africans. Wote tunafahamu kwamba klabu yetu ndiyo klabu kubwa hapa Tanzania, with no doubt. Lakini pia klabu yetu imepitia katika up and downs kadhaa ambazo zimefanya klabu yetu kuwa sasa inahitaji kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo. Tunajua katika kipindi cha nyuma tulikuwa tuna wafadhili, tulikuwa tuna wadhamini ambao walikuwa wanaisimamia klabu yetu, na baada ya kupitia challenges kadhaa tumewapoteza wadhamini hao na kuifanya klabu yetu kupitia katika wakati mgumu. Na kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla aliweza kuomba nafasi ya kuwa mwenyekiti wa klabu yetu na akapewa nafasi hiyo. Moja katika ajenda yake kubwa ilikuwa ni kuibadilisha klabu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Na kupitia mfumo huo wa kisasa ikaanzishwa project ya transformation, na project hiyo baadaye ikaenda kuzaa hiki ambacho kinakuja mbele yetu, ambacho ni uchaguzi wa klabu yetu. Uchaguzi huo unaokwenda kuijenga klabu yetu katika mfumo mpya wa mabadiliko. Nami nikiwa sehemu ya mabadiliko hayo ya klabu ya Young Africans, niliona katika direction ambayo tunakwenda nayo baada ya mabadiliko hayo kuwa yameridhiwa na wanachama wa klabu ya Young Africans, ninatosha kabisa kuwa mwenyekiti au kuwa president wa klabu hii kutokana na nafasi ambayo niliweza kushiriki katika process ya mabadiliko hayo, lakini pia direction ambayo klabu yetu inaelekea na uwezo niliokuwa nao binafsi unaokwenda kubeba future ya klabu hii. Ndugu wanahabari, lakini Watanzania pia kwa ujumla, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ninayogombea, kwa nafasi ya kipekee kabisa imetokea hali ambayo nimekuwa mgombea pekee wa nafasi hii. Lakini ningeweza tu kukaa nikasema kwa sababu nimekuwa mgombea pekee, heshima hii niliyopewa na wanayanga na viongozi wakubwa ambao wameshawahi kupita kwenye klabu hii kuona kwamba nafaa, na wao hawakuona sababu ya kuchukua nafasi ya kugombea urais, ningeweza tu kubaki na nikasema kwamba hiyo kwangu inanitosha, sina sababu ya kuja kueleza chochote kwa sababu nitakuwa nimepita kwenye nafasi hiyo. La hasha. Sijagombea nafasi hii Kwa sababu tu ya kupata nafasi. Nimegombea nafasi hii kwa sababu nataka kuipeleka klabu yangu kwenye level nyingine. Nimeweza kushiriki katika kuisaidia klabu yangu pale ilipokuwa mpaka hapa ilipofika. Sasa nataka kuitoa klabu yangu hapa ilipo kuipeleka mbali zaidi. Na kwa kupitia hapo nitakuwa na ajenda au ilani tano, na nitakuwa na ilani ya sita ya mwisho ambayo ina ujumuisho wa vitu vyote. Ndugu wanahabari, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ambayo ndio inabeba dira ya uelekeo wa klabu yetu, mambo matano nitaenda kuyasimamia nikipata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii. Jambo la kwanza, katika nafasi hii ambayo nakwenda kupewa panapo majaliwa, kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni miundombinu. Klabu ya Young Africans ndio klabu kongwe katika nchi yetu, lakini klabu hii pia kwenye uhalisia wake tunaweza kujivunia kwa viongozi waliopita kutujengea klabu ambayo iko maeneo ya Jangwani, lakini pia ni aibu kwa sisi kama wanayanga kujifahari na ukongwe wa klabu yetu kwa kukosa miundombinu sahihi. Kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa miundombinu, na nimegawanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza la miundombinu, ninawaahidi wanayanga nitaanzisha mchakato wa kujenga uwanja wenye capacity ya watu 20,000 katika eneo la Kaunda. Eneo hili la Kaunda ambalo liko maeneo ya Jangwani, tulikuwa tuna uwanja wetu pale ambao timu yetu ilikuwa ikitrain, lakini pia tuna jengo ambalo linabeba mizizi ya klabu yetu. Eneo la Kaunda ni eneo ambalo linatosha kujengewa uwanja wa watu 20,000, na capacity hii ya watu 20,000 nimeitoa katika uhalisia wa idadi ya mashabiki ambao average wanakuja kwenye mechi zetu, ukitoa mechi kubwa ya Simba na Yanga au Yanga na Azam. Average ya mashabiki wetu inacheza kutoka watu 8,000 mpaka watu 12,000 na ikizidi 15,000. Kuweza kubeba capacity ya watu 20,000, tunao uwezo wa kubeba 90% ya mechi zetu za ligi ambazo tunazicheza tukiwa nyumbani. Ndio maana tukaja na capacity ya watu 20,000. Lakini kwa nini tunakwenda kujenga uwanja Jangwani? Tunakwenda kujenga uwanja Jangwani kutokana na positioning ya eneo letu, lipo katikati ya mji wa Dar es Salaam, ni accessible, linaweza kufikika kwa watu wanaotoka maeneo tofauti. Ni eneo ambalo lina uwezo, kwanza lina historia pia na klabu yetu, lakini pia kama nilivyosema ufikikaji wake ni wa rahisi mno. Watu wanaotoka maeneo ya Mbagala ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Tegeta ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Kibaha mpaka Kimara ni katikati kuja katika city center. So ideally tukiweza kuwa na uwanja katika eneo la Kaunda lenye capacity ya up to 20,000 seater, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya 85% mpaka 90% ya michezo yetu yote ya ligi. Ukiachilia mbali mechi kubwa, tutakuwa tuna uwezo wa kupata huduma yetu katika uwanja wa Kaunda. Nafahamu tunayo project kubwa ambayo iko chini ya serikali ya kuboresha mto Ruvu, na project hiyo inaenda kuigusa mto Msimbazi, inakwenda kuigusa pia sehemu ya ardhi yetu ambayo tunaimiliki. So kama uongozi tutafanya majadiliano na stakeholders ambao ni serikali na wakandarasi pamoja na consultants ambao wamepewa kazi hiyo kui-accommodate project yetu na mpango mkubwa wa maendeleo ya Msimbazi River. Eneo la pili katika infrastructure ni ardhi ambayo tunayo iko Kigamboni. Bahati nzuri pia mimi ni mjumbe wa kamati ya infrastructure ya Federation, Tanzania Football Federation. Tuna mradi mkubwa ambao unaambatana na ardhi yetu uliokuwa Kigamboni. Katika miradi miwili ambayo TFF inaitekeleza kupitia financing ya FIFA, kuna mradi uko Kigamboni wa training center na kuna mradi uko Tanga wa training center ambao naamini mwaka huu tutakwenda kuikabidhi miradi hiyo miwili. Nasi Young Africans tutajiattach na mradi huo wa infrastructure kupitia training facility tutakayoenda kui set up Kigamboni. Kwa eneo la Kigamboni, katika priority namba 2 ya kwangu kwenye eneo la infrastructure, tutakwenda kutengeneza training center ambayo itaambatana na mradi mkubwa ambao TFF inautekeleza. Lakini zaidi ya hapo, kwenye eneo la miundombinu Tuna jengo ambalo liko Jangwani ambayo ndio makao makuu ya klabu yetu. Kwanza niwashukuru sana viongozi wetu ambao leo wametangulia mbele ya haki, walioweza kutupa jengo lile na kulijenga katika mfumo wa kisasa. Naweza kusema jengo lile watu wengi huenda wakawa hawajalitembelea na kuangalia facilities. Limejengwa katika mfumo wa setup kabisa ya makao makuu ya klabu. Lina maeneo ya ofisi, lina maeneo ya ukumbi za mikutano, lina eneo la swimming pool ambalo liko pale, kuna eneo la gym ambalo liko pale, lakini pia kuna vyumba ambavyo vinaweza kuaccommodate timu nzima. Tutakwenda kuliunganisha na mradi wa uwanja ambao tunaujenga pale kufacilitate renovation ya jengo lile na kuliweka katika hali ya kisasa ili liweze kutumika. Lakini eneo la pili katika kipaumbele changu, ukiachilia mbali eneo la kwanza la miundombinu, litakuwa eneo la transformation. Wote mnafahamu jitihada zangu binafsi, lakini jitihada za kamati yetu ya mabadiliko za kuhakikisha kwamba klabu yetu inatoka kwenye mfumo wa kizamani wa uendeshaji kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Nataka niwahakikishie wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, mimi ni muumini mkubwa wa mabadiliko yale, na nataka niwahakikishie nitakapopewa nafasi ya kuwa rais wa klabu hii nitakwenda kuyaenzi na kuyaendelea na kuyasimamia mabadiliko yale kivitendo,